Ya mtu fulani ndo anafiti peke yake, kuna siku
Eh.
Atakuwa yupo.
atakuwa hayupo, alafu ukiifanya watu watakuwa haujawaridhisha na kile ambacho walikitegemea.
Wanakitaka wewe.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kuona hasara za mabantu
Kumbe umeona hasara za mabantu.
Kwa mabantu kuna hasara ashaanza kupata huko eh?
nyingi sana
Akisuka mmoja mwingine asiposuka ni hasara pia.
Ni hasara.
Yani na mkiwa tu hivyo mnategemeana kwamba mimi nikisema hivi, ndio maana sisi tukifanya uchambuzi wa mchongo, akifanya Headmaster peke yake watu
Haiendi.
Haiendi.
wanakuja kulia DM.
Kwamba tumewazoea nyie wawili.
Mimi nikifanya peke yangu, umeona wanalia pia kwamba da kuna kitu kinamisi.
Wanaenda kumcheki kwake.
So umeelewa? Kwa hiyo tukasema hebu tubaki na content moja ya
Eh.
Yeah.
watu wawili ambayo imekuwa tunamshukuru Mungu inapendwa sana, au sio?
Inapendwa vizuri, ya inafanya vizuri.
Ya lakini kama kuna content tunahitaji wawili, namwambia ndugu yangu hapa nahitaji Mkuria.
Inaweza pia ikafanyika.
So umeelewa?
Taka tukae mura, tunaua.
Ya tunafanya nini anakuja ya.
So, career wise yani in general swala la comedy. Comedy siku hizi inakuwa sana.
Yeah.
You guys, do you think kuna haja ya kupata platform zingine au zilizopo ziendelee kuongeza competition au nini kinaweza kufanyika ili kufanya career wise, industry ya comedy iendelee kukua zaidi?
Mimi nachoona comedy imekuwa na TikTok inakuwa
Kwa hiyo comedy kumbe kuna mahusiano kati ya comedy na TikTok.
kubwa sana, kubwa sana ya.
Kweli?
Kama una simu yako ina picha kali
Sasa hapo unajua itabidi utuelezee.
unachekesha vizuri sana.
Unajua kama last time nilikuwa nauliza watu wa Watu Baki, nikawauliza wakaniambia kuna content creators na watu wa comedy.
Yeah. Yes.
So mtu ambaye ni content creators, I mean content creator, anakuwaje na mtu wa comedy anakuwaje? Labda mtusaidie hapo. Maana ulivyoniambia TikTok ina uhusiano na comedy, it means that umewa include hadi wale ambao wana create tu content zikienda viral, kwa sababu hivyo ucomedy unaanzia hapo.
Yeah. Sio msemaji mkubwa sana au mkuu msemaji wa wachekeshaji, lakini mi nahisi ni content creators ni watu ambao wanatengeneza maudhui, sio lazima yachekeshe. Ya, anaweza kuwa mahusiano, kulia, kumziki, yani ana create content.
Okay, content creator. Yes.
Wachekeshaji ni kina nani? Ni watu ambao wanajitoa ufahamu kwa ajili ya kumfurahisha mtu fulani.
Mwingine, okay.
Ya, umeona?
Wanajitoa ufahamu.
Ufahamu, yani ili uchekeshe lazima
So what if mimi nikiongea afu watu wakicheka lakini sijajitoa ufahamu?
no, ili uchekeshe maana umeongea kitu ambacho sio, yani ya umejitoa ufahamu, yani kwamba wewe ulikuwa unajua kwamba hapa nikifanya hivi ni kosa, lakini ukafanya ukachekesha,
Kwa hiyo tayari umeshajitoa ufahamu. Haiwezekani kwamba lakini kuna wakati sijakosea na nimechekesha.
sio mchekeshaji. Na ndio maana nasema yani uchekeshaji ni ile mwendelezo wa kuwa unajitoa hivyo unajibwatua akili hivyo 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 kila siku ya, umeona.
Unaenda tofauti na watu wanachokiwaza.
Okay.
Kwa hiyo lakini sasa hivi TikTok tuishukuru kwa sababu ya na smartphone.
Ndio inasaidia sana eh?
Wherever you get a smartphone, you create a content na vuruga vumbi, it is anaondoka.
Yeah. Maisha yanaenda. Headmaster. Okay. Headmaster, what do you think kuhusu industry ya comedy?
Yes.
Nini kifanyike? Tuongeze platform, ushindani uongezeke au tu watu waendelee kukomaa kwenye platform zilizopo?
Mi naona zidi kuongezeka, lakini at the same time macomedian wajitambue.
Okay.
Yaani wasifikirie malipo sana kutoka kwenye hizi platform, kwa sababu inawezekana sometimes ukamlaumu mtu, ila yaani ukamlaumu mmiliki wa platform, hujui anapata nini. Kwa hiyo niseme tu platform zikiongezeka zikiwa nyingi, itakuwa heshima ya macomedian kubwa. Lakini sasa hivi heshima ya comedian inakuja kwa yule comedian tu aliyejipata na anajitegemea, yani haitegemei platform. Lakini kwa comedian anayetegemea platform hana heshima kabisa.
Heshima hamna. Kweli?
Yeah, ukitaka kuitambua, yeah, exactly.
Yaani wanamchukulia poa poa tu
Yani ukitaka kuitambua hiyo, nenda kwenye show za stand up comedy.
Okay.
Sawa. Ukienda kwenye show za stand up comedy utaona mwanamuziki hata kama ni underground akifika anapewa ile priority kubwa sana, anapekwa mpaka viti vya mbele na anapewa ile chance ya kusindikizwa. Sio, umenielewa vizuri?
Kweli.
Yeah.
Akija comedian, stand up comedian ambaye sometimes amejipata kidogo au hata hajajipata, Hapewi hata ile chance.
Kujipata
Kuna time anaweza akanyanyuliwa kwenye kiti ili akasimamishwa ili mtu mwingine akae.
akasimamishwa ili akae mtu mwingine.
Kwa hiyo unaweza ukaona, au unaweza ukawa backstage. Hizo ni vitu ambavyo tunaviona backstage. Akaja msanii wa kuimba underground kabisa, sawa, akafika comedian ambaye ndo sikio show yake inamuhusu, akanyanyuliwa kwenye kiti yule underground wa kuimba akae.
Akae.
Sijui anamnyanyua nani? Wale wanao own platform. Sijui umenielewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ile issue ni kwamba hata wamiliki wa platform wenyewe hawataki kuijua thamani ya yule mchekeshaji ambaye ndo amesababisha tukio la siku hiyo kuwepo, huku huyu anayeimba hata kama ni mkubwa akawa pale. Kwa mfano leo tukasema Irene ameandaa stand up comedy show.
Yeah.
Akimuita msanii wa mziki, maana yake yule tunaita ni kifungashio tu. Sio, umenielewa vizuri?
Ni kifungashio
Yani hata aje msanii mkubwa vipi, yani akija kwenye platform, kwenye show ya comedy, yeye ni kifungashio.
ya comedy. Ni kifungashio tu.
Ila wanaotakiwa kuheshimika zaidi ni wale ambao wanatakiwa kuiperform comedy pale, kwa sababu wao watu wameitwa wakijua tunaenda kucheka. Kwa hiyo ila sasa watu wanaomiliki platform bado hawajawa na heshima kubwa kwa wanaochekesha.
Wanaenda kuwaangalia wao.
Yeah.
Sawa, wachambuzi wa mchongo tunarudi. Hii ni Flyover ya Bongo FM, tunaenda short break alafu tunarudi, tuko na wachambuzi wa mchongo Gansley pamoja na Headmaster.
Swaiba langu ni lako, Swaiba.
Sasa sijajua wewe unaamua nini, maana hapa ndio kwako.
Eti hapa ndo kwako.
Gasi, chapa kile kicheko kwanza, ni identity yako watu wakisikia kile kicheko.
Kikoje?
Kichape. Yes, bana mimi niwape
Na ile hujaipata.
ngoja mimi niwape game gani? Niwape game ya Yanga, niwape game ya Simba au zote mpige chap chap.
Tupige chap chap zote mbili, chap.
Twende kazi, uwanja ni wenu.
Yeah, okay. Tashwishwi namna hiyo ya.
Exactly. Yeah.
Tulikuwa tunaona Yanga zamani ilikuwa inashinda magoli kuanzia 5 na kuendelea.
Yeah.
Lakini ni kwa nini ligi sasa hivi imeanza Yanga imekuwa mzee wa kimoko?
Oh! Mbinu.
Mbinu.
Sasa hivi tunaiona Yanga inaanza kutumia mbinu za 2008.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia kikosi cha Yanga kimejipanga vizuri, lakini ukiangalia ushambuliaji wake wameupdate ule wa 2008. Kwa hiyo unaweza tukasema Yanga ya msimu huu inatumia mbinu za 2008 kuja 2010.
Naam.
Kwa hiyo ile Yanga ya 2008 2010 ndio hii tunayoiona.
Ndio hapa na ni kwa nini Yanga wakishinda kigoli kimoja wanahuzunika wakati Simba ikipata kigoli kimoja inashangilia?
Ya, imejipata.
Tofauti iko wapi?
Oh! Ukikiona cha lini mwenzio anajiuliza atakipata lini.
Ndio hiyo hapo.
Exactly.
Naam.
Sasa Simba ukiangalia vizuri, hata ikikosa kosa inasema alhamdulillah.
Yeah.
Tofauti na Yanga imezoea kupata magoli kuanzia 5 na kuendelea. Kwa hiyo kuna wakati ikishinda 3 inajisikia vibaya. Kama unafuatia mechi mbili za nyuma hizi ambazo Yanga wamecheza, wachezaji baada ya mechi walienda kupatiwa matibabu, homa ya mawazo, hawajazoea kigoli kimoja.
Sana. Na baada kigoli kimoja walilia sana.
Exactly.
Naam.
Na
Okay, tashwishi ya mwisho. Sasa Simba watu wanasema na inavyosemekana si inabebwa, si inajibeba, si inabebeshwa namna hiyo.
yeah. Exactly. Na
Hii penati ya juzi ambapo Simba walipata na Dodoma Jiji, ile ni penati kweli ama za mpakato?
yeah. Kikubwa goli.
Naam.
Kikubwa goli. Kama refari alipuliza, tuihesabu ni goli.
Yeah. Naam.
Lakini kama refari angekuwa hajapuliza, basi lisingekuwa goli. Kwa nini?
Naam.
Tunajaribu kujaribu kuishauri TFF ili iweze kuwa inaangalia, kwa mfano mechi ikichezwa leo, nani refari apate muda wa kupitia mapitio, marudio yale, ili kesho yake mechi irudiwe, kama vile vile ile aweze kupuliza kama ni kweli au sio kweli, kwa sababu hatuna VAR.
Marudio ya mechi. Naam.
Na ukiangalia vizuri kuna wakati refari na lensman wanazidiwa mbio na wachezaji.
Yeah, hapo ndo changamoto ilianzia hapo.
Changamoto inaanzia hapo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati tu anapuliza kwa kubashiri.
Kwa sababu amezingwa.
Amezingwa. Akiona tu mkono umefanya hivi, labda mchezaji alikuwa amepigwa push akafanya, anajua offside, anapuliza.
Offside. Naam.
Kwa hiyo vile vitu vinazidi kuwachanganya marefari. Na ukiangalia spidi ya Boka anavyokimbia, lazima marefari tuwaonee huruma.
Yeah. Kwa hiyo marefari au malinesman tutafute kina wale wa riadha.
La hasha, tutafute vile nani vitaili vile ambao wanachezeaga barabarani.
Kwani haiwezekani TFF kwa sababu ya Boka, upande wa Boka linesman akawa na pikipiki?
Exactly. Na nadhani inaweza ikafaa akawa na bodaboda wake linesman.
Yeah.
Kwa hiyo mpira unapokuwa unaondoka, ila ziwe mbili. Mpira unavyoondoka kwenda hivi, bodaboda ananyoosha.
Gansley bana na headmaster bana, kwa sababu ya time tulikuwa uondo zaidi, watu wanaweza kucheck Instagram @gansley_tz na headmaster_tz.
Exactly.
Uchambuzi wa mchongo is back in town, imerudi. Watu mlikuwa mmeimiss sana, sasa hivi tutegemee vigongo vingi sana back to back.
Yeah.
Leo ni tarehe 1 Oktoba, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Mimi niwakumbushe pia bana, muendelee kutumia sim banking ya CRDB Bank bana, kwa
Okay.
Yeah.
sababu imerahisisha maisha na inakuwa ni rahisi sana, ni poa kabisa kama kijana kufanya malipo yako, ukienda kufanya shopping, kufanya vitu gani, inakuwa ni rahisi.
Yeah.
Lakini pia kubwa kuliko kwenye ukikata tiketi ya Qatar Airways, mtu anapata punguzo la hadi 12%. Unajua zile watu wanaweza kuona huyu jamaa Freemason Kalamoyo Qatar Airways, hapana bana, kuna punguzo la 12%. Lakini pia ukifanya malipo yako kwa Visa card, sawa, Tembo card Visa ya CRDB Bank unarudishiwa 10% ya malipo ambayo ushapunguziwa bana kutoka kwenye Qatar Airways. Kwa hiyo ni rahisi sana kabisa kupata huduma kama hizi hapo ukiwa na CRDB Bank. Asanteni sana kwa kuja kwenye Flyover, wachambuzi wa mchongo.
Shukrani sana.
Shukrani sana, shukrani. Ila uendelee kusali sasa. Sio unavaa rozari na Jumapili huko Sinza.
Bana, kwa wale washindi 50 wa shilingi 50,000 za Tanzania, drone imekwisha kuchezesha na pesa zimeshadumbukia kwenye akaunti zao. So kesho kwenye Flyover ya Bongo FM pesa pia zitakuwa zinatoka kama mvua. Kwa niaba ya timu nzima ya Flyover ya Bongo FM, Irene Faustin Nikiza, JR, DJ Kobe, Rasta Vedasto, tulikuwa na wachambuzi wa mchongo. Thank you for listening Flyover today.
Kijiwe hakiwezi kuwa na mashiko kama akina wazee. Kudiscuss, kutoa mtazamo na kukupa hatua. Wazee Nondo wamekaa kwenye flyover.
Swaiba langu ni lako.